Wapenzi watazamaji, karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu kutoka kwa hichi kituo chako pendwa cha Kenyan Media, nami mtangazaji wako Bwana Ezra. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, amekuwa DCI wa wananchi. Rigathi Gachagua amekuwa akiexpose mambo mengi ya siri ambayo yanaendelea kwa hii serikali.
Patie simu yangu. Iko polisi wamenitafuta pale Kikuyu Police Station. Unajua hii watu wanakasirika, mimi niko na information. Sasa watu ya serikali unajua wamefika mahali wame give up.
Wakati mwingine, mtazamaji wangu, polisi wamelazimika vilevile kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua anazungumza ukweli. Ladies and gentlemen, sasa hivi Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais anasema kwamba kuna afisa wa polisi ambao walihusika kumuua Daktari Victoria Mutiso.
Leo unajua huyu DCI amekuwa akitumika kufanya cover up ya mauaji huyu Mohamed Amin. Huyu DCI cover up yote ya polisi ndiyo amekuwa akifanya. Hapa Kiambu kuna huyu mama daktari aliuawa juzi na officers pale Kikuyu. Officers ya polisi wakanitafuta, wakaniambia huyu DCI anataka kufanya cover up. Iko askari watatu watu ya Murkomen. Murkomen amemwambia Amin cover up. So jana nikaongea, nikasema nitatangaza hii maneno. Leo akaita taarifa press conference. Alikuwa amepanga kuwekelea mtu mmoja ya bodaboda na driver ingine alikuwa na gari, afiche wale watu watatu. Nikaandika nikasema, usipowataja nitawataja ukimaliza kuongea. Sasa amewataja, si ndio? Sasa moja hajakamatwa, huyu amefichwa na Murkomen, na usipomshika leo, kesho tutatangaza pahali amefichwa.
Kuna afisa wa polisi ambao walihusika kumuua Daktari Victoria Mutiso wameweza kutoroshwa kuelekea Uganda. Kulingana na Gachagua, mtazamaji wangu, anasema kwamba baada ya yeye kufichua kwamba polisi wale ndio walihusika kumuua Dr. Mutiso, walikamatwa kisha wakaachiliwa kutokana na amri kutoka kwa kiongozi mkuu kwenye hii serikali ya Bwana Ruto.
Hii maneno ya huyu daktari anaitwa Dr. Victor Mutiso, na ni mzuri Kenyans to know. Huyo mama aliuawa kwa sababu kuna watu walikuwa wameiba shamba yake, walitaka kuuza 1.5 billion, wakaona ndio wauze, lazima auawe. That was the motive, kwa sababu huwezi ua mtu bila sababu. Hapo Kikuyu Police Station is a scene of crime. Hiyo police station ndio inapangiwa mauaji yote Kenya. Mambo yote wale askari wanaua watu wako hapo, wanalindwa na Chief Inspector Mulwa, na yeye analindwa na Kimani Ichung'wah, ndio anamdefend asitolewe hapo. Sasa wale askari wa kukodishwa kuua watu wako hapo. Sasa Kenya imefika pahali ukitaka kuua mtu, mumekosana kibiashara ama bibi na bwana mmekosana, unataka kuua, unaenda hapo unalipa polisi, kila polisi 500,000.
Akizungumza leo, mtazamaji wangu, tarehe 11 mwezi huu wa Agasti, Gachagua amesema kwamba amepewa taarifa polisi hao hawataweza kufanyiwa chochote, bali wamesindikizwa na DCI wakavukishwa boda ya Kenya wakaingia Uganda. Ladies and gentlemen, are we safe?
Has been told that the two police officers who were mentioned in the death of Dr. Victoria Mutiso, they were arrested And released on orders of Kipchumba Murkomen, they were never taken to any police station. I've just now, on my way here, been informed that the DCI has facilitated their relocation to our neighboring country, Uganda. Goons have become part of the command structure, rank and file of the National Police Service. It is now common to see goons being escorted by the police to carry out criminal acts against Kenyans. This was evident in the PCEA Mwiki attack, Kariobangi PCEA attack, and ACK Witima Church attack. In fact, Mr. William Ruto carries out his development tours in Nairobi, accompanied by goons. Case in point, it has been witnessed repeatedly.
Mtazamaji wangu, kipindi ambapo unapata kwamba kulingana na madai yake Rigathi Gachagua, polisi ndio wanahusika kuwaua wananchi, na badala sheria ichukue mkondo wake, unapata kwamba serikali na polisi ndio wanahusika kuficha ushahidi, polisi wenzao wasikamatwe. Kindly subscribe, bonyeza kengele, like video, utakuwa ama subscribe, turn on the notification bell, like the video, utakuwa umeweza kujenga hichi kituo. Mtazamaji wangu, ni kwa nini Dr. Victoria Mutiso aliuawa? Dr. Mutiso, mtazamaji wangu, kulingana na Gachagua, aliuawa kutokana na kipande cha ardhi. Kipande hicho, mtazamaji wangu, kilikuwa kinahusisha mgogoro wa ardhi, hasa shamba la Mlolongo Athi River lenye thamani ya shilingi bilioni 1.5. Imefika mahala ambapo unapata kwamba kuna mauaji ambayo yanatendeka katika hii serikali, mtazamaji wangu, au katika Kenya yetu chini ya utawala huu wa Rais William Ruto na viongozi wenzake, unapata kwamba haki haitendeki. Kyalo Mbobu, wakili, aliwahi pigwa risasi jijini Nairobi. Hadi wa leo hakuna haki ambayo imeweza kutendeka. Kulingana na Gachagua, anasema kwamba maafisa hao wawili pia ndio waliweza kumuua wakili huyo Kyalo Mbobu kwa sababu ya ardhi.
Patie simu yangu. Iko polisi wamenitafuta pale Kikuyu Police Station. Unajua hii watu wanakasirika, mimi niko na information. Sasa watu ya serikali unajua wamefika pahali wame give up. So because wanapenda nchi hii, wanatueleza what is happening. Kuna wakili my neighbor aliuawa, naitwa Kyalo Mbobu, tunaishi na yeye hapo Karen. Aliuawa hapo na mpaka wa leo wale huwa hawajapatikana, bado wa professionals. Tumekuja kujua ni polisi. Sasa police officers pale Kikuyu Police Station wameniambia there are two police officers hapo ndio waliua huyo wakili anaitwa Kyalo Mbobu kwa sababu ya mambo ya shamba. Juzi wameua mama anaitwa Dr. Victoria Mutiso over the same issue. Those two police officers ni jamii ya Ruto na Murkomen. Siku tulikuwa attacked na Kalonzo na Matiang'i, hawa two police officers wa Kikuyu Police Station ndio walikuwa wamelipwa waue mimi na Matiang'i na Kalonzo hapo Kikuyu Police Station. Ndio waliua huyo wakili, ndio wameua huyu Dr. Victoria Mutiso. Sasa huyu DCI anaitwa Mohamed Amin, he is covering up. So hao polisi wameniambia, hata majina niko nayo. Mwambie bwana DCI Amin, why are you protecting these two police officers? Ni kwa sababu ni jamii ya Ruto. And that is what is happening. Na hakuna mtu polisi wanasema hao ndio waliwaua na wanajulikana. Why are you protecting these two police officers? Na wanajulikana by name and we have their names. And that is what is happening in this country.
Kwa hivyo imefika mahala ambapo unapata kwamba vipande vya ardhi ndivyo vinasababisha mpaka watu kuuawa.
Kwa sababu wakiua mtu fulani mwenye maybe ndiye mmiliki wa shamba, unapata kwamba ushahidi unapotea na hicho kipande kinaenda. Hii, mtazamaji wangu, ni kuweka taifa letu la Kenya pabaya. Kwa nini? Tuko na wawekezaji ambao wangetaka kutoka ughaibuni wakuje kuwekeza nchini Kenya, na wawekezaji wengi, mtazamaji wangu, wamenunua mashamba Kenya, wamejenga mahala ambapo familia zao zinakaa au wanakaa. Sasa ikiwa kwamba Wakenya wanauawa kwa sababu ya vipande vya ardhi, hiyo ni kumaanisha wawekezaji ambao watakuja Kenya, wakuje kuwekeza Kenya, kwa bahati nzuri wanunue shamba mahala ambapo watajenga familia zao wakae pale badala ya kuendelea kulipa rent. Unahisi kwamba hata wao wako safe kweli? Because I know many investors in Kenya wamenunua mashamba. Angalia, enda kama Kisii, tuko na Wahindi kadhaa wamenunua mashamba bana, wamejenga nyumba zao za kifahari. Enda Kericho, Wahindi wako pale, wamenunua mashamba, wamejenga pale. Sasa kama Dr. Victoria Mutiso naye Kyalo Mbobu wanauawa kwa sababu ya vipande vya ardhi, unataka kuniambia eti kwamba hata wawekezaji, mtazamaji wangu, watakuwa na imani kweli na amani kukaa katika taifa letu la Kenya? Kulingana na Bwana Gachagua, anasema kwamba maafisa waliokamatwa kwa mauaji hayo ya Dr. Mutiso waliachiliwa na umeona wametoroshwa kuelekea Uganda. Maafisa hao wanasaidiwa na mkurugenzi wa DCI Bwana Mohamed Amin kwa kuwaficha maafisa hao licha ya juhudi za kuwafuatilia. Kumaanisha, mtazamaji wangu, kipindi ambapo napata kwamba tume ya polisi inahusika kulingana na madai yake Rigathi Gachagua, unapata kwamba serikali ndio iliweza kutoa amri huyu aweze kuuawa. Wacha nikuulize mtazamaji wangu, Kenya tunajua kwamba ukizungumza ukora unakamatwa. Ikiwa Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza ukora kusema kwamba maafisa wa polisi kutoka jamii fulani ndio walikuwa wamehusika kuwaua ama kuua Dr. Mutiso,
Polisi ambaye wanatakiwa kuchunga mali ndio wanafanya na goons kuharibu mali ya Wakenya. 95% of our police officers, in the national police officers, are very professional and patriotic, na ndio wananipatia habari. Sasa huyu DCI anafikiria Wakenya ni wajinga. Pale alimetoa taarifa akaulizwa hii maneno amesema, si ndio Riggy G alisema, alijuaje?
mbona hawajaweza kukamatwa? Na mbona hakuna haki ambayo imeweza kupatikana? Na mbona sheria isichukue mkondo wake? Serikali ingekuwa imeita press release or press, wanahabari wakuje kusema kwamba hayo madai ambayo Gachagua ameweza kuyatoa ni feki, kwa sababu Murkomen amekuwa akitajwa hapa kwamba watu wa jamii yake ndio wamehusika. Iwapo madai haya, mtazamaji wangu, yangekuwa ni ya ukora, basi Murkomen angekuwa ameita wanahabari na kusema kwamba madai ambayo Rigathi Gachagua anayatoa ni ya ukora. Sasa Dr. Mutiso, mtazamaji wangu, alikuwa ni mtaalamu wa afya ya akili na mwanzilishi wa Amrmeb, na alipigwa risasi na kufariki tarehe 29 Julai mwaka 2026. Lakini sasa polisi wao wanasema kwamba Rigathi Gachagua asihusishe polisi kwenye madai yake. Kati ya serikali ambayo inasema kwamba wanaendeleza uchunguzi kuhusu mauaji ya Dr. Mutiso na Rigathi Gachagua mwenye anasema kwamba polisi hawa kutoka kituo cha polisi cha Kikuyu ambao walidai kwamba ni maafisa waliohusika na kupanga kumuua Dr. Mutiso na sasa wametoroshwa, kati ya Riggy G na polisi, ni nani ambaye anasema ukweli? Naomba uweze kunipea jawabu lako hapo chini. Mwenyezi Mungu akubariki.